Mimi nataka tu niseme neno moja. Kwa hii dunia wakati mwingi tunapitianga mambo mengi ambaye yanaweza kuwa changamoto, lakini kuna baraka. Je, tukisumbuka tunalilia nani? Ukililia mwanadamu anaweza kuwa na changamoto mingi kukushinda. Ukililia marafiki wanaweza kukusengenya. Na hata wakati mwingi wanadamu wenye wanalilia wanasiasa wanaweza kuwadanganya. Sisi tunastahili kumlilia Bwana. Kwa nini tunamlilia Bwana? Katika Zaburi ya 28 na mstari wa 7, Biblia inasema tunamlilia Bwana kwa sababu yeye ni nguvu yetu. Chenye iko mbele yako, baraka ambayo iko mbele yako, Bwana atakuwa nguvu yako. Na akiwa nguvu yako utaweza mambo yote kupitia kwa Kristo akutiaye nguvu. Kitu cha pili, Bwana atakuwa ngao yako, atakukinga na atakulinda. Mungu yuko mbele, yuko nyuma, yuko katikati, utakuwa salama. Na mwishowe Mungu ni tumaini lako. Mtumainie yeye na mambo yote itakuwa sawa. Mungu wa amani akubariki. Na asante kwa kuja kuomba hapa. Na hata wengine wamesikia. Na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, bariki Baba mwema, ninaomba mtumishi wako mzee wa jamii hii pamoja na mama. Bariki pia Baba Mwenyezi na watoto wao na baraka zilizo mbele yao. Baba mwema, uwafanikishe na kuwapa ushindi na furaha. Pia Baba Mwenyezi, mwenye vyumba hivi, mshiriki wetu, Baba mwema, tunaomba umbariki na panua mipaka yake, na hata jamii hii upanue mipaka yao, na wenye wanafanya kazi hii Baba mwema, uwabariki na kuongoza, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.